Asante na tuketi, nashukuru sana. Ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi na familia yote ya marehemu Mama Hannah Mudavadi, viongozi wenzangu, wananchi wote ambao wamesanyana hapa siku ya leo kumsindikiza mama, hamjambo nyote? Hamjambo tena. Yangu ya kwanza ni kulete rambirambi zangu na za familia yangu kwa ndugu yangu Musalia Mudavadi, familia yake yote, kwa kumpoteza mama ambaye walimpenda na hata sisi tukampenda. Sio kitu rahisi kupoteza mama, na ndivyo nilikuwa naambia ndugu yangu siku ingine, hata ikiwa amefika miaka ngapi na wewe umefika miaka ngapi, kumpoteza mama is very, very difficult and a very difficult moment for any person. Na ndipo tuko hapa kuomboleza pamoja nanyi, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo miaka ambayo amempatia, na kusema Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi, na kuhakikishia familia ya kwamba sisi pia hatutawawacha. Hata kama mama ameenda, urafiki bado utaendelea. Mimi sio mgeni hapa Mululu. Safari nyingi nimetembea hapa. Tumepokelewa na huyu mama, tumelishwa na huyu mama, na hata wakati mwingine na mwingine tukichelewa, hata kitanda ya kulala tulikuwa naye. Kwa hivyo sisi hatuwezi kumsahau yale yote ambaye amesemwa. Mtu mkarimu, mpenda watu, mpole. Hiyo ni kionesho ya kiongozi, sio mwanasiasa, lakini kiongozi. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tunaona mambo haya ambaye mama alikuwa naye haijapotelea bure, kwa sababu tunaiona katika maisha ya ndugu yetu Musalia Mudavadi. Mimi sana sana, na nimesema sana, sipendi mimi kuongea siasa kwa matanga ama mazishi, haswa mazishi kama hii ya mama ambaye tunaheshimu sana, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kuomboleza na familia na kuwapatia moyo. Lakini jameni, nimekaa hapa masaa karibu 6 na hakuna kitu nimesikia isipokuwa siasa. Na ni sawa, ni haki yenu. Lakini mimi nitataja tu mambo matatu, mengine tutaongea tukiwa huko mbele. Ya kwanza ni umuhimu wa umoja, umoja wetu sisi kama Wakenya, kwa sababu bila umoja hatuwezi timiza lolote la kudumu katika taifa letu la Kenya. Na ndipo wakati tulimaliza uchaguzi wa 2017, Barabara zilikuwa mbili. Moja, uendelee na useme nimechaguliwa na nitatawala na nimalize safari yangu nielekee nyumbani. Na hiyo pia nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Ya pili ni kuangalia vile taifa letu lilikuwa limegawanyika na kusema jameni, wacha tuje pamoja, kwa sababu Kenya hii hakuna mgeni. Na kama itamaanisha kusalimiana na kuongea pamoja na wale ambao tulipingana, kama italete amani, kama italete umoja ambao ndio msingi wa maendeleo, wacha iwe. Na ndipo nikatafutana na ndugu yangu Raila na nikasema, jameni, mashindano sio vita, njoo tushirikiane tujenge taifa letu pamoja. Na wakati tulikuwa tunafanya hivyo, hatukuwa na nia ya kusema tunafanya hivyo ndio tufukuze wengine. Nia yetu ilikuwa ni kwa njia gani tutaleta watu pamoja, wakae pamoja. Na hapo ndipo hata msingi wa BBI ulijitokeza, kwa sababu tulikuwa tunasema tuangalie shida za Wakenya ni nini, na pamoja ni kwa njia gani tutatatua. Tuhakikishe tumeongeza kwanza kiwango cha pesa ambayo itaingia kwa wananchi kule mashinani. Na ndiyo mambo yale ambayo tumesikia ikitajwa tajwa hapa, mwananchi aweze kukaribiwa na pesa ambayo itamsaidia kwa maendeleo yake kule mashinani. Jamani, ubaya wa kusema hiyo ni nini? Kunaye? Na tukasema tunataka tuwe na serikali ambayo hakuna jamii ambayo itasikia ati uchaguzi umeisha, kuna mshindwa na mshindani kwa mambo ya kabila. Tukasema kutakuwa mshindwa, ule atashinda na ule atashindwa, sio kwa misingi ya kikabila, lakini kwa misingi ya sera na maendeleo na mipangilio ya vyama ambavyo vinaleta Wakenya wote pamoja. That was our objective. Wengine wamechukua hiyo kusema, oh, sijui kuna wengine sisi hatuna haja. Mimi sina chuki na mtu yeyote, lakini hakuna mtu yeyote pia atanisimamisha kwa barabara yangu na safari yangu ya kulete Wakenya pamoja, kwa sababu that is what is the most important thing. Na ningependa nitaje ya pili nikija kumalizia. Na ya pili ni hii. Juzi tukifunga mwaka nilisikia wengine wakisema huko, sijui ilikuwa Msambweni, sijui wapi, anyway shauri yao huko, wanaongea wanasema watu wamechoka na uongozi wa familia hii nini sijui nini. Sawa, choka, lakini kumbuka kura sio kwa ile tumbo ambaye imekuzaa. Kura inatokana na mwananchi. Mwananchi ndio mwenye kura. Hakuna kiti ya kupatianwa ati hii ni yako, hii ni yako, hii ni yako. Kura ni ya wananchi hao. Ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi anajua 2002 tulitafuta viti kubwa, nyinyi wa Kenya mkasema la. Kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo mtu kusema ya kwamba ati mtu anachoka na ukichoka kwenda kwa debe upige kura. Na wengine ambao wanaongea hata kura yao na viti ambavyo wako navyo ni kwa sababu ya kura yangu. Wenyewe hawakupata hata kura moja, ni kura yangu. Jameni, tuheshimiane, kwa sababu nchi ambayo haina heshima na viongozi wake na wananchi wake, Sio nchi ambaye ni nchi ya kudumu. Na kama kwa ukweli wale ambao waliongea, kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndiyo thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii ingine pia kutawala. Au ni namna gani jameni? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Jamii za Kenya ni mingi. Sio tu kuja kutupatupa maneno huko na hujui ni nini unasema, kulete hasira na uhasima kati ya Wakenya. We want one strong united Kenya of 48 million people. That is the nation that we seek, that is the nation that we desire. Kwa hivyo, hiyo ndiyo barabara ambaye sisi tutatembea. La mwisho na nimalizie. Brother Atwoli na wewe Senator Malala, musione simba amenyeshewa mufikirie ni paka. Kila kitu na wakati wake. Sisi ni wana demokrasia, we believe in democracy. Watu wapiga pige ile wanataka kupiga piga, waandike ile mabarua wanataka kuandika andika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu akunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going. Tunaelewana wenzangu? Kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki na awalinde. Asanteni. Niseme tu jambo moja ambaye nilikuwa nimesahau hapo, na tumekubaliana kwa heshima ya mama, hii barabara ambaye tumepitia kutoka Mango ifikie ipite huko Wangulo mpaka Vokoli mpaka Lushi, 18 kilometers. Kazi hiyo itaanza baada ya miezi mitatu kuisha, tutakuwa tumeanza hiyo kazi. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you very much.
Hakuna mtu kuongea mbele yake tena. Wamekataa. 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 Ameongea.
Tuwe watulivu tafadhali, tutulie kidogo.
Matangazo peleka hapo hivi.
Naomba tutulie kidogo.
Amesema hawaongei kama ameongea. Mbogo ndio juu. Inua juu microphone.
Asante, nitaomba tuwe watulivu tafadhali. Tunamalizia sherehe ya mama. Twamshukuru Mungu kwa sababu tuliona jua lilipochomoza na hata wakati linapotua.
Ongea tena, atakupatia ni
Mahali ambapo tunaenda kumlaza mama pana sehemu ndogo ama pana uhaba wa nafasi. Niombe viongozi wote ambao wako hapa, tutakubalia mwili wa mama kuondoka, wachungaji wakituongoza, kisha familia na Mheshimiwa Rais. Viongozi wale wengine tukifika kwenye mlango na tuombwe nafasi imejaa, tukubali tu kwa heshima kwamba hatutaweza kuingia sote. Wananchi wale wengine wote tutabaki hapa tumeketi,